Mwaka 2020 aliwania ubunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na kupewa kura za ndio. Huyu ni Mheshimiwa Maryprisca Mahundi. Je, unaishije na wapiga kura wako katika mkoa wa Mbeya?
Nitaishi na wanawake kwa miaka 5 mfululizo mpaka mwisho. Kila mwaka tutaendelea kuishi pamoja. Kila mwaka utakuwa na tukio lake. Kila mwaka utakuwa na namna ya kuona sote tunakuwa pamoja kiuchumi. Lakini vile vile tutakuwa tuna vipengele mbalimbali vya kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu kama wanamama, majukumu ya malezi na hasa malezi ya mtoto wa kike.
Kwani watoto wa kiume wanaponyanyaswa wanapaswa kulindwa na nani? Angalia jamii ilivyowatenga. Unaizungumziaje kwa wanawake wenzako wa Tanzania?
Watoto wetu wa kiume sasa hivi wamekuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Zamani tulikuwa tunasema lazima tumlinde mtoto wa kike zaidi. Sasa tumelindwa mpaka wakina Maryprisca tumepatikana na wengine wanaendelea kuja, si ndio? Sasa hawa watoto wa kiume sasa hivi jamani wanaharibiwa. Kwa hiyo twende nje tukaongee. Tunaendelea kusemea serikali mambo yaliyofanyika, lakini kama wakina mama lazima tuone tunafanya swala la ulinzi wa watoto kama namba moja kwetu.
Wewe pia ni naibu waziri wa maji. Pale Ipinda ulieleza kwa serikali kuwa ilipeleka shilingi milioni 200. Tujikumbushe na kumsikiliza mhandisi wa wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Mambo yanaendeleaje?
Kwa ajili ya mradi wa Kanga Group ambao wote mnaufahamu uko pale mbele kwa karibu na mpaka wa wenzetu wa Busokelo. Ule mradi una maji ya kutosha, unakwenda kumaliza tatizo la maji hapa Ipinda, lakini mpaka kule Kyela mjini. Ipinda oye! Maji oye! Maji oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania oye! Mama Samia Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Maji oye!
Hapa tulipo tupo kwenye eneo la chanzo. Tupo wilaya ya Rungwe, halmashauri ya Busokelo, kijiji cha Mbambo. Mto huu unaitwa Mto Mambwe ambao umekuwa ukitumika sana kwa kutumia vyanzo vya maji tangu miaka ya 70. Hapa tulipo chanzo kimekamilika kwa 100% katika mradi huu wa Kyela, na mradi huu utakapokamilika utahudumia watu zaidi ya 35,000 katika mji wa Kyela.
Kwa muda mrefu sasa umekuwa ukifanya ziara kwa wananchi, tofauti na ilivyokuwa imezoeleka na jamii hapo awali kwamba wabunge wa viti maalum ni wabunge wa kujifungia ndani tu. Hali hii imekuwaje umekuwa ukijitokeza hadharani na kufanya mikutano?
Kwanza ni maagizo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa CCM, mama yetu mpendwa Mary Chatanda, akiwa na mama yetu mwenyekiti msaidizi Mama Zainab Shomari, wakiwa na kamati ya utekelezaji kwenye ziara zao mikoani. Walituambia sisi wabunge wa viti maalumu tusijifungie ndani na wapiga kura wetu. Wapiga kura wetu jamani ni hawa, ukisimama wameng'aa, eh? Wamependeza. Sisi huwa tunakutana mara kwa mara. Kwa hiyo kwa sababu huwa tunakutana mara kwa mara, mwenyekiti wa taifa akasema sisi tushuke chini na wenzetu madiwani wa kata wa viti maalum na nyie pia mnatakiwa mshuke chini, na makatibu kata na wenye viti wa kata kila mmoja ashuke chini, tufike kule kwenye matawi, kwa sababu zile ndio kura za kishindo za Dr. Samia. Kwa hiyo kina mama, sijaja kwenu kwa bahati mbaya, ni maagizo ya mwenyekiti wa UWT Taifa, na nimeona ni yatii mapema sana. Wenzangu wengine bado wanaendelea kujikusanya, lakini nikasema hebu nikimbie mbio, mama ameshasema na muda sio rafiki. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo mama zangu, pamoja na kutii maagizo ya mwenyekiti wetu Mary Chatanda, lakini pia ni moja ya kazi zangu kuwafikieni. Miaka mingi wawakilishi wamekuwa wakijisahau kushuka huku chini kwa sababu wanajiita wabunge wa viti maalumu. Sasa kama wewe ni mbunge wa viti maalumu, unamwakilisha nani? Unawakilisha kundi la wanawake wote wanaokupigia kura na wasiokupigia kura.
Sawa sawa, wizara yako inahusika sana pia na masuala ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, ikiwemo miti na mazingira kwa ujumla. Na hivi karibuni umekuwa mstari wa mbele kuwagawia mitungi ya gesi wanawake wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, wakiwemo mama ntilie. Jamii inaomba kujua kwa Mbeya hali ikoje?
Sisi kwa mkoa wa Mbeya, Oryx Gas imefanya kazi kubwa sana, na hawa wanajitolea. Kwa mfano mpaka sasa hivi bado hawajaanza ile katika kushusha bei, lakini wanawezesha wanasiasa, alafu tunapeleka kule na jumbe. Kama mimi kwa mfano, nijitolee mimi mwenyewe mfano. Kuanzia Julai 2021 mpaka Disemba 22 niliweza kutoa mitungi ya gesi 900 kwa wanawake mbalimbali kwa kutoa elimu. Hatugawi tu hivi kama karanga, lakini tunaitolea maelezo kwa nini tunakupa huu mtungi wa gesi. Tumesisitiza kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Tumetumia neno kupunguza kwa sababu hatuwezi kusitisha ghafla, lakini angalau mtu kumintroduce kwenye matumizi hayo, kuona kwamba anaingia kwenye kumsapoti Mheshimiwa Rais mapambano haya ya mazingira na kutumia nishati safi. Lakini kwa mfano wiki iliyopita nimeweza kupita kwa wanawake zaidi ya 800 mama ntilie wadogo. Nikasema hawa mama ntilie wao ndio mara nyingi pia wanatumia sana kuni na mkaa. Kwa hiyo pia tunatoa elimu. Kwa hiyo ile elimu ambayo tunatoa, unaona jinsi wanavyohamasika. Kwa hiyo wale wachache ambao unakuta hawapitiwi na ile program wanakuwa wamehamasika na wanakwenda kubadilika na wao kwa kutafuta haya majiko ya gesi. Kwa kutambua kwamba kuna recharging ya ile silinda ya gesi inapokwisha, pia tunawahamasisha bado kundi hilo la wanawake kuona kwamba tunawapatia mitaji kidogo kidogo, au tunawaambia undeni vikundi wakati mfuko ule wa 10% ya kwenye halmashauri utakapoanza kufanya kazi kwa njia nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuifinalize, basi waweze kupata zile mitaji. Kwa hiyo kwenye kundi la wanasiasa natamani tuendelee kuhamasishwa ili kila mwanasiasa basi akafanye kadiri Mungu atakavyoweza kumsaidia, kwa sababu kama mimi peke yangu naweza kutoa mitungi ya Oryx 1700 na zaidi, ina maana na mwingine akitoa kwenye eneo lake 1500, 1000, tutaendelea kusambaza ule utamaduni. Ina maana hapa sasa ni tunasambaziana utamaduni mpya ambao sasa na sisi wenyewe kama viongozi pia tukawe mifano. Kama kundi la wabunge pia tukaacha kutumia kuni na mikaa kwenye familia zetu. Kwanza nyumba yako wewe mwenyewe unayoimiliki, lakini familia labda baba yako mdogo, shangazi zako kule, wote nao ukaweza ukasambaza hivyo. Hii vita ya kupambana na matumizi ya nishati safi naamini yatakwenda kwa umbali zaidi. Kwa hiyo nikasema na hili nalo niweze kulichangia, na Mheshimiwa Jafo baadaye nitakutumia picha ambazo zinaonyesha kazi kubwa ambayo sisi kwa mkoa wa Mbeya tunafanya. Hiyo nimejitolea mfano peke yangu. Bado kuna spika, lakini kuna wabunge wenzangu, wote wanafanya jitihada za kusapoti hii jitihada ya kuona kwamba tuna introduce huu utamaduni mpya. Kwa hiyo pamoja na taifa, lakini Oryx Gesi pamoja na gesi hawa watu wengine wote tukiweza kuwatumia wote, italeta tija zaidi bila kuegemea upande mmoja.
Hongera sana na karibu Nyikani.
Samia wetu.